Much. Chairperson wetu Governor Cecily Mbarire, SG Cleo Malala, Vice Chair Hassan Omar, members of National Executive Committee, and our coordinators, good afternoon. UDA,
Kazi ni kazi.
UDA, Kazi ni kazi, Tuko hapo.
Kazi ni kazi. Pesa mfukoni.
Asanteni sana. Mimi ya kwanza nataka kusema nimefurahi sana kwa sababu tangu tumalize uchaguzi hatujapata nafasi nzuri ya kukaa na nyinyi. Ndio ya kwanza tuseme asante. Kwa niaba ya rais wetu, kiongozi wa nchi hii Daktari William Samoei Ruto, na mimi na timu yetu yote, nataka niseme asante. Asanteni sana, mlitusaidia sana, mkajitolea, mkafanya kazi vilivyo, mkiwa na nguvu, tukiwa tunapigana na serikali ilikuwa ya kihimla na kidictatorship, tunapigana na chief na polisi na system and all that nonsense around the deep state, na nyinyi mkakaa kifua mbele, mkamobilize wapiga kura under very difficult circumstances, tukapata ushindi, tukaunda serikali. Again, kwa niaba ya rais wetu na mimi nasema asante sana, tulitusaidia sana. Ukweli ni kwamba tulikuwa pahali pabaya, kama mimi nilikuwa kwa kona, nataka niseme asante. I really needed this job. So, you guys, you are wonderful people, and I really want to thank you for your commitment, for your sacrifice, for your patriotism, for your organizational skills, for delivering for us a decisive vote. This vote was very decisive. Even those characters who want to open the server, you wonder which one. Because these results were posted outside every polling station. Again, we had a public portal that was open. They went to the Supreme Court, they were told they have lost. They kept quiet for 6 months, they have come back to say they won. And this is not the first time, they have lost another 5 times. So this election was so decisive that there are no issues as who won and who lost. What we should be discussing is that who shall win in 2027 and who shall lose. That should be the conversation. The issue of 2022 is behind us. Na nimwambia kwamba the president has now more or less finalized constituting government, and government now is fully functional. Everybody is in office. Na kazi inaendelea. The journey to reconstruct the economy of this country has begun in earnest. It is not easy. I said in Kasarani, they said I'm mischievous of what we inherited. That is the truth. And we'll never tire about saying the truth. But the president and his cabinet have come up with very pragmatic interventions. Unajua mambo ya mbolea ilikuwa 7,000 shillings per 50 kg. Tumeweza kupeana mbolea katika Kenya at 3,500. Mungu ametusaidia na mvua ya kutosha, mbolea iko, and all factors being constant, we shall have a bumper harvest and there will be food security. So as wengine wanaweka sufuria kwa kichwa, wakulima wako na fertilizer wanaweka kwa mimea, wanakoroga mchanga, wanaendelea kupalilia. As some characters are making noise talking about servers and such things. So kazi ya uchumi imeanza na tumekubaliana na rais sasa, kazi hiyo ikiendelea, lazima pia tuanze siasa yetu ya chama. Zote zitaenda sambamba. Governance and politics are one and the same. And let nobody cheat you that it is too early kuanza kupanga chama yetu. Had President William Ruto not started kupanga siasa yake mapema, hangekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. That is the truth.
Kwa hivyo tumekubaliana na rais aendelee na kazi ya serikali, apange uchumi. Tumekuwa na wageni wengi, the whole world has affirmed President William Ruto. He has been recognized by the whole world. We are having two heads of state every week. There has never been such international recognition of a president of Kenya since independence. Today tumekuwa na Prime Minister wa Singapore. Juzi tulikuwa na Japan. Hivi karibuni anakuja wa Indonesia. The world was impressed by the democratic victory of President William Ruto and his very focused program of reviving the economy through the bottom-up economic transformation agenda, and that is why the whole world is coming to Nairobi. Our detractors may say whatever they say, but those foreign dignitaries cannot be lost. They know something. And they can see this country has a leader who is focused, who knows where he's taking this country, and they are coming for bilateral relations so that we see how to work together. So I want to assure you, our coordinators, that the boat and the captain is okay. The president has a sound plan. Forget about the noise. That is normal. Walikuwa wanapiga kelele hawezi, so wakashindwa. Sasa amepata, wangali wanapiga kelele. Wacha kelele iendelee, rais aendelee na kazi, na kazi inaendelea. So tumekubaliana na rais, mimi nitamsaidia kazi 80% kwa kazi ya serikali. 20% of my time tutakuwa na nyinyi tukipanga chama ya UDA. We are going to build a huge mass movement called UDA, a serious political machine that our ancestors said will be around for the next 100 years. We are being accused of raiding other parties. They are raiding nobody. They are the ones who are coming to us. Hawa watu hawatupatie amani, wanatafuta rais, wanatafuta mimi. Kenya is a democratic country. Akigonga mlango, tufungue ama tusifungue? Wafungulie. Jubilee had 28 members of parliament, 26 are with us. NEC ya watu karibu 29, 24 are with us. In Luo Nyanza kwa ODM tuko na wabunge karibu 9. And I can tell you because I was in the coast yesterday. Coast now is yellow. It's yellow. So tunataka sasa muende mfanye ile imebaki. I want to ask you and request you tufungulie watu yote mlango. Let everybody come in. Let everybody come in. Ukambani is good. Wanatuita. Nyanza itself, hii ODM tutagawa nusu 50-50. Na tusukume ikuwe 50 plus 1. Narok is good. Kajiado is good. Kisii is the best. We have literally taken over the country politically. Na mambo bado. Mambo bado. Tunataka kutoka hapa, we are going to have a functional office in every county with staff. Na ofisi ya chama ya UDA itafunguliwa kama ofisi ya serikali 5 minutes to 8 every day. Na ifungwe saa 11. Because it's a ruling party. Si ni serikali? Na bendera ya chama ikuwe pale. Na mtafute mtu ya kupandisha bendera na kumshukisha jioni. Hiyo mpange uniform ya mtu ya kupandisha bendera. This is a ruling party. And this is a government on its own. This is a UDA government. UDA is before government. Chama iko mbele ya serikali. Tunakubaliana? These people, we beat them the other day. They have seen nothing yet. Now we are here. We are in government. We have a good vintage. Hakuna kitu waliona. Hiyo ilikuwa ni kionjo. We are going to wipe out these fellows from the politics of Kenya completely. And we want to build strong parties. Na nyinyi coordinators mpange na officials wenu tukichaguana. We want to have a democratic election From the grassroots. Ianze pale kwa polling station, watu 20. Tutoke hapo tuende kwa ward, tuende constituency, tuende county, all the way to national. We want to have elected officials of the UDA party. And the UDA officials will be part of the government reception team when the president comes to your county. Laini ikipangwa pale ya gavana nani, watu ya chama iko pale. This is a ruling party. Na msikubali kufunikwa na mtu. Hakuna. Gavana kae hapa, wajumbe, chairman ya UDA, laini namna hiyo. Because the party must be felt. Yeah. Na hii chama itakuwa. So tutapanga vizuri hawa wakiondoka, hawa watu wetu, marafiki wetu. Na nyinyi naomba nyinyi tafadhali, watu ya magazeti. The next time you call the president for an interview to talk about the plan. Sasa mambo ya shares mnamuuliza nini? Si muulize mimi. Mimi ndio mwenye hiyo maneno. Si mimi ndio mwenye shares? Na si mimi mwenye shares? Just call me for an interview and ask him the shares. What this thing is all about. The shareholding, preferential shares, ordinary shares. I'll explain to him what the whole thing is about. Let President William Ruto concentrate on the economy and economic transformation of this country. Let President Ruto concentrate on the unity of this country. Let him continue on diplomatic initiative. Mambo ya shares, mambo ya siasa, mtu ya kuulizwa ni mimi. Na mnajua I don't shy away from coming. So when you want an interview, hii mlikuwa mnamuuliza shares, muniite mimi. Shares ya president pia mimi ndio niko nayo nimeweka. Hata yeye mwenyewe akitaka mambo ya shares anauliza mimi. Na hiyo mambo ya shares mlikataa, si hiyo mambo iko mzuri. Yeah. And I want to tell the press, it is not about development. It's not about sharing national resources. No, development is for every Kenyan. Maendeleo ya kila mtu. The national cake is for everybody equally. But when it comes to the team that will assist the president to deliver on his mandate, they must be people who understand it. They must be people who believe in him. They must be people who share his vision. Hatuwezi kwenda kutafuta watu ya Azimio tuende kwa serikali, si watatukoroga. Sasa wanalia, oh, hii mtu anasema shares hata hivi iko wapi? In matters governance, their shares are zero. But in matters development, hiyo iko. Even kiongozi wa Azimio, gari anaendesha ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, driver ni ya serikali. In matters the security, yote tumempatia. Kalonzo the same. But kwa serikali yetu, ati akuje kwa vision yetu, their vision and ours are like water and oil. How do we bring them to government? That is a mistake. Our former boss made the mistake. He brought people into government who did not believe in his vision. So wakakuja wakakoroga serikali yake. We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, oh, Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. You cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who would be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti. So I want to say, umeona juzi huyo mzee ameona president anaenda pale anakimbia hapo ati wapigwe picha. Akimwona kwa mpira anakimbia for photograph. Ati ndio watu yake atuwatumie. Yeah? The president of Kenya has no problem for photo opportunities. Huyo mzee akisikia bahali tuko akuje apige picha. Yeah? So mkimuona muambie Saturday tutakuwa Limuru, alafu tutakuwa Nyandarua.
Akipata nafasi akuje tupigwe picha. Sunday akipata nafasi tutakuwa Isiolo. Pale kanisani akuje hapo wasalimiane, picha ipigwe iende. But that is as far as it will go. And we want to ask the people in the opposition, please take your rightful place and check, keep the government in check. Mtukosoe na kuuliza maswali. Lakini ya salamu na picha hiyo we have no problem. Because president ni rais wa kila mtu. Picha tu, akuja apigwe, there's no problem. Si tumekubaliana? So ladies and gentlemen, I want to say the journey that we are embarking on today is building a huge political machinery that will shake the politics of this country in the next 6 months. And we are going to be everywhere. Everywhere, mpaka Bondo tutakuwa hapo. Mpaka Shekuru tutakuwa hapo. Na bendera saa 5 minutes to 8 inapandishwa. Hata kama walichoma ofisi yetu Kisumu, we rebuild it. Hata wakichoma hakuna shida, si tunajenga ingine. Si watachoka. Kwani watachoma mara ngapi? This is a ruling party. Hata ukichoma ofisi, what have you done? The party is in power. Unajua tulikuwa nao pale Nyandarua, yule mzee akasema ati watu waongee ukweli. Si tulimwambia ukweli? Yeah. That was a good conversation about the truth. Ukweli ni mzuri. And the truth of the matter is that tutajenga chama and we have no problem to accept people from ODM, from Wiper, from all parties. Na muomba kwa heshima mfungue milango. Mimi na president tumewafungulia milango. Most of them were not even Azimio kwa sababu ya kupenda. Ni kwa sababu ya kushurutishwa na kutishwa na kuumizwa. They are telling us, they are coming to see us. They were coming at night, now they are coming during the day, which is good. Wanatuambia sisi tulisukuma kwenda kule, tuliambiwa tutafungwa, tutafanyiwa hii. Let us embrace everybody, let us bring everybody. Lakini pia wakija, mwaweke kwa varanda kwanza, msiingize kwa bedroom, ndio tuangalie kidogo. Because they can come and rock the boat from within. Si ndio? Wakija, wekwa hapo kwa varanda, wapewe chakula, hapo mkiangalia angalia, mkiangalia miezi 6 mkiona ni sawa, mnaambiwa ingie mezani. Lakini bedroom, that is no go zone. Bedroom usiwapeleke. The table room is the farthest they can go. Si ndio? Lakini wapitie varanda kwanza. Hapo. Ndio tuwapange pange, tupange, and I can tell you this party is going places. Wale watu wamepiga laini wanataka kuja watu wengi. Na ndio niliwaambia sawa wakija, lakini wawache kwanza tu settle hawa. Si ndio? Come first, first serve, si ndio? Tusettle ile watu wetu, tukimaliza we settle the rest. There is enough for everybody. But lazima tutachunga wale watoto wa nyumbani kwanza. Alafu wale wengine wa neighbor wakuje, kama iko chakula imebaki pia tuwaambie. Watu wapendane, hakuna shida. So watu ya magazeti tumemalizana nyinyi, tumetakia nyinyi mema. Ndio mtuache tuseme mambo yetu sasa on how we shall make this machinery. We don't want to give you the strategy because mtaenda kutuuza kwa ile watu. So the press, thank you very much.